Okay, sasa leo tupo kwenye gari. Jamaa mmoja alikuwa amelala. Sasa kuna huyu mama alikuwa ni kilema, alikuwa anatembelea magongo. Sasa huyu mama kumbe alikuwa mwizi. Mara ghafla mke wake alikuwa nyuma ya gari, sasa akawa amemuona yule mwizi. Unaona? Akawa amemuona yule mwizi, akamshtua kidogo, akamshtua mume wake. Sasa mume wake anapojigeuza geuza, kumbe alikuwa anaona kila kitu. Alikuwa anaona, akajikausha. Akasema ngoja tupime uaminifu. Huyu mama anasema naomba msaada, kumbe amekuja kuiba. Unaona? Yule mama akaanza sasa kuswatua mpola mpola zile pesa anachukua. Akamshtua tena mara ya pili, mume wangu, mume wangu, amka ujione. Sasa yule jamaa kumbe macho alikuwa anaona taratibu taratibu, akawa amemuona kila kitu, amemuona kabisa yule mama anajitahidi kuiba. Kumbe yule mama hakumuona mke wake kule nyuma ya gari, hakumuona. Maana yule mama alikuwa chini chini, alikuwa jidomela domela, alikuwa amelala chini ya siti, unaona, hakuonekana. Sasa huyu mama akajitawala, nyumba imeingiliwa sasa, nyumba imeingiliwa, gari imeingiliwa, imeingiliwa na panya, panya mshenzi. Huyu mama licha ya kuwa na magongo, lakini alikuwa mwizi ambaye amesomea, amebobea. Sasa ngoja tuone leo atakavyokamatwa. Badala ya kuja kuomba msaada, yeye anakuja kurudisha watu maendeleo nyuma. Sasa ngoja tuone. Yule mama kajitahidi, jamani, jamani, mkono wangu mfupi mimi, ndio maana walisema mwizi ana mkono mrefu. Jamani, ngoja nijitahidi. Akawa anajinyosha nyosha kwenye kioo. Sasa akatoa begi zima, lilikuwa limebeba pesa nyingi sana, unaona. Akasema ha, kuiba ni la licha najifanya kilema kama na magongo, kumbe sio kilema, niombeombe misaada. Sasa leo nimefanikisha kuchukua pesa kibao hapa, naenda kufungua genge la nyanya, nauza nyanya chungu, nauza matembele, kila mboga nitauza mpaka Chinese. Unaona, yule mama akaweka pesa sasa kwenye sindilia, akaweka pesa kwenye sindilia sasa taratibu, anashwatula mpola mpola. Kumbe hata kama ni kilema anakuwa na mbinu yake mbadala ya kuiba. Akasema sasa hapa nimeshawini, hapa nimeshawini, nabeba mkoba wangu najifanya kama sina chochote. Yule mama sasa akajifanya kama anakuja kwenye gari sasa, unaona, akajirekebisha, akajiweka sawa kwa ajili ya sasa kwenda kwenye gari, kwenda kuomba msaada, ajifanye kama alikuwa hajaingia sasa kwenye ile gari, unaona, akajirekebisha kabisa. Vilema wanakaje? Wanakaa hivi, wanakaa hivi, akaanza sasa kama kilema, unaona, anaenda kabisa kwenye gari moja kwa moja, anaenda kwenye gari, akaanza sasa kumwamsha yule jamaa, amka mzee wangu, mzee wangu, nina shida, amka, nina siku 2 sijala mimi, nisaidie, unaona, nisaidie. Sasa yule jamaa alikurupuka kabisa kwenye usingizi mzito, alijifanya kama amelala, kumbe alikuwa hajalala muda huo. Akaanza anajinyosha nyosha, anajinyosha nyosha, anasema ah, jamani, nimelala hapa, mke wangu hujaniamsha huko nyuma ya gari, kwa nini mimi nimelala usingizi? Kumbe alikuwa anajifanya kabisa ili amkamate mwizi, amkamate huyu mama. Unaona, licha mara ya kwanza alikuwa amelala kabisa, baada ya kushtuliwa akawa ameamka na kushuhudia tukio zima la wizi likiendelea ndani ya gari yake. Akaangalia muda ni saa 7, akasema mama, unaniomba hela ni saa 7 sasa saa 7 mchana mimi nimeipata wapi? Akasema ni